Yes, mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Burudani Plus. Yu hali gani? Tuna imani uko poa kabisa, nasi tuko poa. Na pia niendelee kukutoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa kuendelea kuisapoti channel hii ya Burudani Plus inayokuletea habari zote za michezo na burudani ndani na nje ya Tanzania. Basi kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga na kurasa hii ya Burudani Plus, basi nikukaribishe kusubscribe hapo chini. Kuna maneno ambayo yameandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, ukibonyeza kisha utabonyeza alama kengele, basi moja kwa moja utakuwa ushajiunga na familia hii ya mabingwa. Nikukumbushe tu subscribe hapo chini, kuna maneno yameandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, bonyeza hapo hapo, basi moja kwa moja utakuwa ushajiunga na familia hii ya mabingwa. Basi moja kwa moja nikurudishe katika meza yetu kuu, nikuletee habari zilizotufikia hivi punde kuhusu usajili wa Mpanzu kwenda Simba. Maana Ahmed Ally amethibitisha usajili wa Mpanzu kwamba umeshakamilika. Winga huyo wa zamani wa SC Vita Elie Mpanzu yuko nchini kukamilisha taratibu zote za usajili wake na Simba, imefahamika. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amethibitisha ya kuwa Mpanzu yupo nchini, ambapo amebainisha iwapo Simba itakamilisha usajili wake basi watakuwa wameongeza ubora kwa washambuliaji wanaotokea pembeni. Mpanzu ni mchezaji hatari na mimi nimesikia tayari yuko jijini Dar es Salaam. Simba tunao wachezaji wazuri kabisa wa pembeni kina Edwin Balua, Kibu Dennis, Chasambi na Joshua Mutale. Siku hizi pembeni kuna mchango mkubwa wa mafanikio ya kupata magoli. Kwa hiyo niseme wazi, wachezaji wanao nafasi ya kuboresha.